Again. Okay, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri kila mmoja wetu. Kwa hiyo kwa wadau wote ambao wanafuatilia kuhusiana na mambo ya uwekezaji, kumekuwa na maskimu mengi sana. Yaani tunaita maponzi scheme. Kwa hiyo inabidi muwe makini. Hapa leo hii kuna mtu alikuwa ananiuliza kuhusiana na, kuna member alikuwa ananiuliza kuhusiana na kampuni fulani inaitwa Idea Debater. Kwa kabla tujaingia huko kwenye nini, kwa hiyo hii ndo kampuni yenyewe Idea Debater. Wameweka very simple landing page hapo ya kuweza kulogin na kuingia kwenda kuangalia mambo yao. Hawajataka mambo yao yawe ya hadharani. Kwa hiyo this is the website. This is their website. Hii ni website yao. Kwa hiyo you have to be very careful. Unatakiwa uwe makini sana katika vitu ambavyo unavyofanya, especially kwenye pesa zako. Na ukiingia huko vijana wengi wanaipromote, ama YouTuber wanaipromote. Unaona? Ukiangalia video hii na wiki 3, hii ina siku 7, ina wiki 2. Kwa hiyo video niliyoiona ya siku nyingi ina mwezi mmoja. Kwa kampuni ni mpya kibongo bongo, 1 month hii hapa. Tena inaonekana sijui kama ni mbongo, je ni Medina. I don't know. Sijui. Kwa hiyo haya, kitu kikubwa ni hivi, ni kwamba ina promise pesa nyingi sana. Ina promise return ya 5% mpaka 6 mpaka 9 kwa mwezi. It doesn't matter hata i promise kiasi gani, lakini ukiangalia tu kwa sisi ambao tunajua mambo ya kufanya investment, ukiangalia tu unajua kabisa kama hii ni Ponzi scheme. Hii ni Ponzi scheme. Unajua, yes. Ponzi scheme kwa Kiswahili sijajua inaitwaje. Maana yake pyramid scheme ndio inaitwa upatu. Sasa Ponzi scheme sijajua inaitwaje. Lakini ni sehemu za kitapeli. Kwa hiyo kuweni makini. Kwa mtu ambaye atakayehitaji kuingia huku, jua kabisa hiyo ni pesa yako, na watu wengi wanapoteza kwa sababu gani? Sababu kubwa wanahisi wanaweza waka outperform them, kwamba bwana mimi najua nikiweka hela yangu hapa, haya baada ya muda fulani nitatoa, lakini huwezi jua wao wamejizatiti kiasi gani. Kwa hiyo wengine wanaangalia kwamba pesa inaingia kwa kiwango gani, ikiwa ndogo au ikiingia nyingi afu baadaye ikaanza kutoka tu, wana ni. Kwa wale ambao wapo mavyuoni, sorry for that, kwa wanafunzi wa vyuo wa college, mnakumbuka miaka miwili au moja iliyopita, in short moja iliyopita, kuna kampuni ilikuwa inaitwa Mula Empire, nyingine kubwa ilikuwa inaitwa Pama Fund. Vijana wengi sana waliingia wakajihusisha na Pama Fund, kukawa na mawakala na nini. Mwisho wa siku ile Pama Fund iliishia wapi? Sisi kumnaamka tu mnaingia kwenye website haipatikani. Sawa. Kwa hiyo hiyo na hii ndiyo ile. Ukiingia wewe ukiandika Pama Fund watakuja vijana wengi na walikuwa wana promote hiyo Pama Fund. Na wengine ndio wao wana promote Pama Fund. Lakini you have to be very careful. Yaani, take control of your finance. Pata elimu. Mimi natoa elimu kuhusiana na mambo ya uwekezaji. Njoo ujifunze kuwekeza sehemu salama kabisa, kwa mfano kama UTT. Ujifunze uwekezaji unafanyaje kazi. Usikurupukie kurupukie tu haya mavitu umeona mtandaoni, mtu kakwambia weka hii hela sijui hivi na kutengenezea asilimia kadhaa, ukaingia. Niwe mkweli, yes, zinatengeneza pesa nyingi, sio uongo. Lakini siku ikianguka hautakumbuka ile faida uliyopata, utakumbuka maumivu ya hela uliyoingiza na utajiona mjinga sana. Lakini I'm not your financial advisor, kwa hiyo sina say anything kwenye maamuzi yako ya kifedha. Kwa hiyo utafanya wewe kulingana na pesa yako, utafanya wewe mwenyewe hayo maamuzi. Mimi ninachosema tu nakupeni elimu kwamba idea ya kuwekeza huku, fikiria mara mbili. Kama unataka kuweka, jua kabisa, weka hela ambayo hata kama ukiipoteza haitokuuma. Usiende kukopa mikopo ukaingiza huku hela ukaona mtu anakuambia bwana angalia nimepiga hii, nimepiga hii. Be very careful. Yes, watu wanaingizaga hela nyingi lakini haijulikani litaharibika lini. Kwa unaweza kusema bwana mimi ndo mwanzoni, ukakuta kumbe wewe ndo mtu wa mwishoni. Ukaingia tu watu ndo wanatoa mipunga yao hapo. Na haya mambo ya yani I don't know, sijajua, lakini guys kuweni makini na hela zenu. Hizi hela za haraka haraka sio kwamba zipo, zipo, lakini zina maumivu sana. Unaweza kupoteza hela yako yote. Yaani ukapoteza hela yako yote ndani ya usiku mmoja. Kuweni makini mno. Manake hapo hiyo inachezeshwa ni hela yenu hiyo hiyo, hamna hela nyingine. Ponzi scheme zote zipo hivyo. Hakuna hela nyingine, ni hela hiyo hiyo. Huyu katoa anapewa huyu, mtu wa zamani analipwa mtu wa zamani, wa sasa hizi unamsubiria mtu mwingine aje mbele yenu. Kwa kweli makini na hivi vitu. Kwa hiyo kuna hii hapa, kuna SME ipo nayo, moja inaitwa SME. Kwa hiyo be very careful. Be very careful.
Guys, have a nice day. Najua mtapata ujumbe. Kwa nimeshasema mapema, tunaisubiria tu itachukua muda gani. Ikibuma tutakuja hapa, tutakuja kuelezeni tena kilivyotokea. Okay.